Hii njema ya kumwalika askofu wetu kwa ajili ya huduma ambayo iko mbele yake. Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Shika mkono jirani zako watatu, ambie nafurahi kukuona jioni ya leo. Waonyeshe furaha kabisa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunayo amani. Hebu nisikie kelele za watu wa Mungu walio na amani. Semina safi. Unapata kitu angalau kidogo cha kukukumbusha. Amen, amen. Mnaufahamu wimbo namba 3 wenyewe? Wangapi wanaojua wimbo namba 3? Unaimbwaje? Haya. Shika maiki hapo tuimbe huo alafu twende kwenye maneno ya Bwana. Oh, asikia. Haleluya. Oh, asikia. Ahadi ya taji ya miiba nitakayovikwa kwa neema. Na humo kuna Mwokozi alimpendaye, aliyemwaga damu yake kantarabo sikaraba, kipatanisho kwa wote. Ana humo wimbo utavu. Haleluya! Moyo washikwa na furaha, nayo itabakia kwangu, bakia kwangu hata milele mbinguni. Ana humo wimbo utavu, moyo washikwa na furaha, nayo itabakia kwangu. Haleluya. Hebu inua mikono miwili juu, mpe Yesu makofi mazuri sana. Jamani, mpe Yesu makofi mazuri sana jioni ya leo. Karabasatarabushi. Unaweza ukaketi mahali ulipo. Ni muhimu sana kujifunza nyimbo za wokovu. Alafu bahati nzuri sana Wale wenye smartphone. Wangapi mna smartphone? Smartphone, mikono juu. Okay. Mwambie jirani yako, mbona umenuna? Wenye smartphone unaweza ukadownload kwenye Google Play. Kuna app imeandikwa nyimbo za Kikristo. Utakuta ziko zote tatu, nyimbo za Injili, nyimbo za wokovu na tenzi za rohoni. Kwa hiyo unakuwa unatembea nazo nyimbo za wokovu kwenye simu yako. Simu sio kwa ajili ya kupiga tu na kupokea, na nyimbo za wokovu huwa zinakaa humo. Na kuna Biblia pia humo. Au hamuamini kwamba Biblia ikiwa ndani ya simu sio Biblia eti? Eti Biblia ikiwa ndani ya simu sio Biblia. Na kuna wengine wanapata shida kweli kwamba hawaoni karatasi, unaona anatumia tu tablet hapa. Kuna sehemu nilienda wakasema mchungaji wenu Freemason kabisa, hatumii Biblia kabisa ya karatasi. Ngoja nikwambie tofauti iliyopo ili na wewe usihangaike sana unahangaika. Amen. Kuna kitu kinaitwa soft copy na kuna kitu kinaitwa hard copy. Biblia kabla haijawa kwenye karatasi hivyo huwa inakaa kwenye kompyuta kama hivi. Baadaye ndo wanapeleka tu kwenye printer, wanaamrisha ile iliyomo kwenye kompyuta inahamia kwenye karatasi. Sasa baada ya kupata vifaa hivi wakaona watupe zile za humu na zile za kwenye karatasi pia zipo. Kwa hiyo zote ni Biblia. Wamechukia. Tangia nimeanza kuyasoma haya maandiko, tangia tumeanza semina, kuna andiko lolote nimelisoma tofauti na lilivyo kwenye Biblia yako? Ni ile ile. Mungu asifiwe. Labda niweke hivi, ni sawa sawa na mtu mwingine akalia chakula jikoni, mwingine akalia mezani. Akina mama huwa akija mezani anakula kidogo kweli, kumbe kashibia jikoni. Ni nyama ile ile. Sisi matumbo yetu madogo, amekula kweli huko jikoni. Ni nyama ile ile. Haleluya. Wengine wanasema za kwenye kompyuta na simu na tablet zimechakachuliwa. Ngoja nikwambie, Biblia ambazo zimechakachuliwa sasa hivi ziko nyingi kweli. Hata hiyo uliyoishika mkononi ya Kiswahili hiyo. Sasa hivi hapa nikianza kukupitisha kwenye makosa yaliyomo humo ndani, utatamani uitupe. Kwa nini? Ni ajenda ya adui kuharibu sasa hivi maneno ya Mungu. Lakini habari njema ni hii hapa, hawezi kufanikiwa. Kuna mfalme mmoja aliibuka akachukua Biblia zote akachoma zilizokuwa zinapatikana, akachoma moto kabisa zote zifutike. Alipozichoma moto ndo zikaongezeka kuwa nyingi badala ya kupunguka. Kwa hiyo hakuna anayeweza kulizuia neno la Mungu, lenyewe linadumu jana, leo na hata milele. Hebu nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Sawa, wangapi leo ni siku yenu ya kwanza kuhudhuria semina? Juzi ukuwepo, jana ukuwepo, leo ni siku ya kwanza. Okay. Wangapi ambao tangu semina imeanza huko ndani ya nyumba? Amen. Na wengine jana mlienda Gulioni. Nilikuwa nawaona hao Gulioni kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu anawaona. Ukitaka Mungu akusamee dhambi ya kuacha semina ukaenda Gulioni, faida yote uliyopata jana leta kwenye sadaka leo. Wenye hela zile wapenda kwa tabasamu wewe. Amen. Sema siri. Semeni basi siri. Yaani nimeshangaa hii semina tunaishia kwenye utangulizi. Huyu Mungu huyu. Kila ninapokaa nyumbani kulipitia somo ili nije nifundishe, linapanuka zaidi. Pale pale tu kwenye utangulizi panapanuka zaidi. Kumbe Mungu anataka aseme na watu kitu fulani pale. Somo hili nimefundisha Shalom, lakini ni tofauti kabisa. Kuna vitu vingi Mungu ameviongeza tofauti na ambavyo nimefundisha Shalom na maeneo mengine. Mungu ana makusudi na watu wake mahali hapa. Amen. Umejiandaa Mungu akupeleke kiwango fulani? Umejiandaa? Waliojiandaa na waseme amina iliyoshiba. Kwa hiyo jana tukaanza kuangalia sasa hii roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Mungu ikikaa juu yetu, Kuna vitu ambavyo Mungu anaanza kuvifanya kwenye maisha yetu. Si unakumbuka? Cha kwanza, macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru. Alafu tukaanza kuona namna gani akitiwa nuru yanafanyaje. Kwanza unatambua mwito wako. Alafu mbili, unatambua tumaini la mwito wake kwako jinsi lilivyo. Tukapita pale, Mungu alitupitisha kwa kina kidogo. Amen. Ya pili, hutufanya tujue utajiri. Hebu sema utajiri. Kanisa letu la FPCT limechelewa kidogo kwa sababu zamani tulikuwa tuko kinyume kweli na utajiri. Yaani mtu akipata hela tu huyo ni wa shetani. Maana huwezi kutumikia mabwana wawili, mali na Mungu. Kwa hiyo ikaonekana umasikini ndio utakatifu. Ngoja niwaambie, mwenye hela na maskini, nani rahisi sana kuingia mbinguni? Maskini ndio rahisi kuingia mbinguni? Mwenye hela. Kwa sababu kama unasomesha watoto wako, kama unalipa ada, chakula nyumbani kipo, hata ukiinua mikono kumwabudu Bwana unajisikia tu haleluya. Maana zipo. Masikini muda mwingi ni kunungunika. Simameni tumwabudu Bwana. Na ada ya shule je? Kodi ya nyumba je? Mungu uko wapi? Mungu anataka akutane na mahitaji yetu ili tumtukuze yeye. Wangapi hampendi kabisa, hamtaki kufanikiwa, hamtaki kabisa kufanikiwa, maana ni kimwili. Nyosha mkono juu wale ambao hawataki kabisa. Ngoja niweke hivi, wangapi wanataka hela? Wangapi unazitaka nyingi, hela nyingi kabisa, nyingi? Sasa je? Yaani kama kuna mtu angenyosha mkono kwamba hataki hela, tungemtenga ushirika. Maana tungejengaje kanisa kama hutaki hela wewe? Maana ukiwa nazo ndio unatupa na sisi tunajenga, tunanunua vyombo. Injili inaenda mbele. Injili kamili ya Kristo. Unaleta mamilioni ya watu kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo hutufanya tuujue utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Na Mungu akatupitisha pale kwa kina eneo hilo. Amen. Leo niguse ikiwezekana mambo mawili mengine ya mwisho kwenye roho ya hekima inapokuja, roho ya hekima na ufunuo inaposhuka juu yetu inaleta mambo gani? Jambo la tatu ambalo nagusa leo, hutupa kujua ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Hutupa kujua ubora wa ukuu. Hebu sema ubora. Sema ubora wa ukuu wa uweza wake. Kuna uweza wa kawaida, lakini kuna uweza ambao ni mkuu. Semeni amina basi. Kuna uweza na kuna uweza mkuu. Haleluya. Anatupa kujua ubora wa ukuu. Hey, Mungu wangu, wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Kumbe ndani yetu kuna ukuu. Hey. Weka mkono kifuani, sema ndani yangu kuna ukuu. Kuna andiko moja nilikuwa sijaliandaa lakini limekuja sasa hivi hapa. Hebu tuangalie Wakorinto wa pili sura ya ngapi sasa? Wakorinto wa pili sura ya 13. Wakorinto wa pili sura ya 13, angalia mstari wa 3. Inasema hivi: kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu, ambaye si dhaifu kwenu, bali ana uweza ndani yenu. Siku hizi hawasemi amina. Paulo anawaambia Wakorinto walimuona ni mtume ambaye Mungu anamtumia.
Na ajabu, miujiza, anatembea kwenye uweza wa kiwango, panda makanisa, hubiri injili tangu Yerusalemu mpaka Rumi. Unajua nini? Paulo alihubiri tangu Yerusalemu mpaka ikulu ya Kaisari, alikuwa na washirika ndani yake. Amina, siku hizi zimeisha kabisa. Injili inahubiriwa tangu Mwime ya Ilindi mpaka Dar es Salaam, Ikulu, Magogoni kwa mzee Magufuli, tunapata washirika mle ndani. Una uwezo wa kusema amina? Wakorinto akasema ili jamaa sio la kawaida, lina kitu cha pekee ndani yake. Paulo akawajibu akawaambia, mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu, ambaye si dhaifu kwenu. Manake ni nini? Bado kuna ukuu wa Kristo humo ndani yenu. Usijidharau. Si dhaifu kwenu, bali ana uweza ndani yenu. Hebu nisikie amina ya watu walio hai. Nasema nisikie amina ya watu walio hai. Ana uweza ndani yenu Kristo. Weka mkono kifuani, sema Kristo ana uweza ndani yangu. Ni mkuu sana ndani yangu. Sasa Paulo anasema ukiwa na roho ya hekima na ya ufunuo itakupa kujua ubora wa ukuu wa uweza wa Mungu ambao umekaa ndani yako. Mara nyingi nimesema namna hii, unaweza kuwa na bunduki na ukapigwa na mtu ana rungu, kwa sababu tu mwenye rungu anajua kulitumia na wewe una bunduki na hujui kuitumia. Naongea na watu mahali hapa. Ndio maana utakuta mama nyumbani anakemea shetani mpaka anamfunga kuzimu, lakini akitokea panya mama anarukia juu ya kitanda. Hivi naongea na watu mahali hapa. Akitokea chura tu mkubwa, mama anaunguza mboga, maana chura amekaa kwenye eneo la kuelekea jikoni. Mboga inaungua lakini anashindwa kupita na chura. Hajui kwamba ndani yake amekaa muumbaji wa chura. Hivi naongea na watu mahali hapa. Nimesema naongea na watu mahali hapa. Kuna majambazi walivamia Meatu pale kituo kimoja cha mafuta saa 8 mchana na hakuna polisi aliyewakamata kwa sababu majamaa alikuwa na bunduki fulani alikuwa akiziachia namna hii mpaka yani mji mzima mnasikia ladha ile bunduki. Ki za mapolisi pa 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 pa, majamaa akijibu ki, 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 ki. Polisi wote walijificha pamoja na raia. Polisi mmoja alirudi mbio sana kituoni, wananchi wakamwambia afande wapi? Anasema naendea silaha, huko amebeba silaha. Anayo bunduki lakini anasema naendea silaha. Maana amejiangalia akasema yani hii hapa ni mdoli. Kwa muziki ule mnene ambao majamaa yanauachia kule. Wanaume wawili waliingia ndani ya pipa moja na wakachuchumaa. Sasa ngoma ilikuwa sio kuchuchumaa, ngoma kuja kutoka. Hivi naongea na watu mahali hapa. Ninasema naongea na watu mahali hapa. Tumembeba aliye mkuu sana ndani yetu ambaye ukitaja jina lake kuzimu yote inatetemeka. Haya ya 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 ya. Hebu nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Nasema nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Mwingine anasema mchungaji, mimi ni mwanamke tu, ile ya Kinyamwezi jeshi na lenke mado. Kataa. Kuna wanawake ambao wameweka historia kwenye Biblia. Unamkumbuka Debora? Anamwambia Baraka mkuu wa majeshi, Mungu anasema Sisera na uwezo wake mkubwa na teknolojia walionayo ya kivita, nenda kumweka mikononi mwako. Mwanaume anamwambia mwanamke, usipoenda na mimi siendi. Debora anamwambia wewe jamaa, basi kidume, ambaye siendi mpaka uende na mimi. Debora akasema nitaenda na wewe, lakini sasa Mungu anatoa utukufu juu yako, atampa ushindi mwanamke. Wanawake mpo? Una uhakika na mwanamke wako? Hao wanaume waangalie tu namna hii, bila wewe haendi. Wanaume oye. Mbona mnasema wewe mchungaji hujui tu? Hata ngoja nikwambie, mbona usiku unasindikizwa uani na mke wako? Alafu unamwambia simama mlangoni uniangalizie. Aisha. Hebu mgeukie mwanaume mwenzako mwambie, nani amemsimulia habari za nyumbani kwenu? Ninaongea na watu mahali hapa. Usijidharau. Nasema usijidharau. Wewe Pasipo Mungu ni sifuri, lakini ukiwa na Mungu wewe ni 10. Hivi naongea na watu mahali hapa. Nasema naongea na watu mahali hapa. Ikatokea njaa Samaria. Hebu sema njaa. Watu walikula mizizi wakafa. Watu walikula mavi ya njiwa. Si tunasoma Biblia eh? Wengine wanasema mavi ya njiwa ilikuwa ni aina fulani ya majani. Sasa yawe majani yawe ni mavi ya njiwa, lakini ninachokijua ni kimoja, Biblia imeandika mavi ya njiwa. Walikuwa wanaenda dukani kununua mavi ya njiwa. Kama kilo 2 za mavi. Unaona? Yaani kwa imekaa namna hiyo. Hivi tuko pamoja watu wa Mungu. Wanawake wawili wakaamua sasa tunakula watoto wetu. Mtoto uliyembeba tumboni miezi 9, umekula mikaa, umekula udongo mwanamke, umetapika miezi 3 na mwezi wa 9 umejifungua kwa makelele. Umecheza mziki bila kuwekewa ngoma yani. Nilienda wodi ya kina mama anangojea kuingia leba. Yaani kila mmoja kwa staili yake. Mwingine amekaa tu. Mwingine nikamwona amekaa kwenye kona, hajakaa kwenye kitanda, amejishikilia kitanda kwenye kona hivi. Yaani mle ndani kila mmoja na staili yake. Alafu inawezekanaje staili zote ulizozitoa hizo umekuja kupata huyo mtoto alafu unakachinja ukala? Njaa kitu kibaya sana. Mfalme akararua mavazi yake aliposikia watu wanakula watoto wao. Akasema naua nabii Elisha, maana hawezi kuwepo nabii kwenye mji na watu wakala mavi ya njiwa na wakala watoto wao. Serikali inatambua mambo hayawezi kuharibika na kanisa lipo. Lazima kanisa lifanye kitu. Maana mafanikio ya nchi sio kwa wataalamu wa uchumi, yako mikononi mwa Mungu wetu muumba wa mbingu na nchi. Hivi ninaongea na watu jioni ya leo mahali hapa. Kama naongea na wewe nisikie amina iliyojaa. Haleluya. Mfalme akasema nachinja. Elisha akatuma askari, nenda kakamate umlete hapa. IGP, mkuu wa jeshi la polisi, aenda kukamata Elisha. Elisha akamuona kwa amekaa na baraza la wazee, akasema angalieni muuaji huyu ametumwa na mkuu wa nchi. Unajua nini? Akalazimika kutabiri hapo. Alipoingia tu ndani kabla hajamkata akamwambia, hey, kamwambie mkuu wa nchi kesho uchumi wa nchi unabadilika ndani ya masaa 24. Chakula madukani kimejaa, mfumuko wa bei unashuka chini. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Hakuna mtaalamu wa uchumi mwenye uwezo wa kubadilisha hali ya uchumi ya nchi ndani ya masaa 24, ila Jehova mfalme yeye anaweza kufanya hiyo kazi. Kama naongea na wewe nisikie amina iliyoshiba. Wapi kelele za watu wa Mungu jioni ya leo? Haleluya! Ndani ya masaa 24 mkuu wa jeshi la polisi akasema, hata Mungu angeshuka hiyo habari haiwezekani. Elisha akamwambia sasa iko namna hii, utaona kwa macho, hutakula. Mfalme akapelekewa taarifa, nabii anasema kesho uchumi wa nchi unabadilika nchi nzima ndani ya masaa 24. Kanuni za uchumi zinakataa. Huyo ndiye Mungu wetu, anatenda yasiyowezekana. Haleluya! Unajua nini? Samaria imezungukwa na majeshi ya Washami, chakula hawana, wanakula vichwa vya punda, maji ile mitaro ya maji, mabomba ya maji yote yanatoka kwenye mabwawa nje ya mji, yote yakazibwa, maji hakuna mjini, chakula hakuna mjini, hakuna kuuza nje ya nchi wala kuingiza chakula ndani ya nchi. Kwa hiyo mipaka ikafungwa, vikwazo vya kiuchumi, hawana watu wa kufanya nao biashara, mambo ni mabaya, maisha magumu kwa kila Mtanzania. Alafu Elisha anasema kesho kila kitu shwari. Mlangoni pale, mlangoni kwenye lango la Samaria palikuwa na wakoma wanne. Hebu sema wakoma. Watu ambao jamii imewakataa na hawakuruhusiwa, yaani mkoma akionekana ameingia mjini ni kupigwa risasi. Najis. Haijalishi wanakuonaje watu, angalia Mungu anakuonaje wewe. Yaani hiyo amina imekaa vibaya kweli. Haijalishi watu wanakusemaje, angalia Mungu wa mbinguni yeye anakusemaje. Haleluya! Wale wakoma wamekaa hapo, njaa imewatandika, wakasema tukiingia mjini watatuua, tukienda kwa Washami watatuua, maana watu wote kwa Washami na mjini hakuna tunakotakiwa. Lakini kwa nini tufe bila kujaribu? Waga naambiaga watu usife kibudu.
Kufa kazini. Hivi naongea na watu mahali hapa. Usife unaangaliana na mke wako machoni, piga kazi. Wanaume oye! Wakoma wakasema tukiingia mjini kwanza, hao wenyewe mjini wenyewe wanakufa na njaa. Kwa Washami kuna chakula kingi, tunaenda kwa hao hao Washami. Wakitupokea safi, wakituua safi. Maana kama tukikaa hapa tunakufa, tukiingia mjini tunakufa, tukienda tunakufa. Tuchague kufa huku tunajaribu. Ile wameanza kwenda kwenye kikosi cha Washami kuomba chakula, Mungu akafunga booster kwenye miguu ya wakoma. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Mkoma akikanyaga chini namna hii, kambi ya Washami nasikia ni kishindo cha vifaru kama 200, na ni mguu mmoja tu wa mkoma ambao hauna vidole. Haijalishi una vidole au hauna vidole, kabidhi mguu huo kwa Bwana wa majeshi, na yeye anaenda kuondoa maadui mbele zako. Kama ninaongea na wewe nisikie kelele mahali hapa. Nasema kama naongea na wewe nisikie kelele mahali hapa. Haleluya. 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 Kwa hiyo wakoma walipokuwa wanachanganya ki kule, wanasikia ni vishindo vya farasi, magari ya kijeshi. Washami wakaanza kutetemeka namna hii, wanasema sasa tumekwisha. Wakoma wanne. Ukiwa na Yesu hata kama ni mkoma, unaangusha majeshi. Nasema kwenye ulimwengu wa roho unaangusha majeshi. Mahali popote unapotokea, falme na mamlaka za nguvu za giza zinasikia kishindo chako tangia mbali. Hivi ninaongea na watu mahali hapa, ukipiga magoti tu ukasema Baba, katika jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho tambua ukuu wa ubora wa Mungu ndani yako. Uko ukuu ndani yako, usijidharau. Geukia jirani yako mwambie usijidharau. Haleluya. Nimesema haleluya. Washami wakakaa wakasema tunafanyaje jamani? Hawa jamaa hatuwawezi. Ndio. Wakaacha kambi yote wazi. Wakoma wamefika pale, hamna askari hata mmoja. Misosi self service buffet ni kujipimia. Tunafahamu ile unaenda kwenye hoteli chakula kimelipiwa, alafu kimepangwa kwenye meza karibia 10 kuanzia kule mpaka kule, alafu masufuria yamewekwa wazi. Yaani wewe unachukua unachotaka. Usipokuwa makini ndugu yangu, utafika mwisho wa safari hata kubeba huwezi. Maana ngoma imejaa namna hii, yani nyama za kuku, filigisi ya ng'ombe. Mtu akita, subiri kwanza nifikishe mzigo huu. Buffet ni kujipimia. Wakoma wamefika pale wakasema, au Washami wamejificha nini ili watushughulikie? Mmoja akasema wamejificha wapi? Watatukuta tunakula. Biblia inasema wakaingia hema ya kwanza wakapiga msosi wakafuta fu. Wakaingia hema ya pili wakapiga wakafuta fu. Wakaingia ya tatu wakapiga wakafuta. Walipoingia hema ya nne sasa wameshiba, mmoja wao ndo akasema, jamani, hiki tunachokifanya sio kizuri. Tunashiba hapa, ndugu zetu wanakufa njaa. Yaani kashiba kwanza yeye, halafu ndipo anakumbuka na ndugu zake. Ni Biblia kabisa. Mpende jirani yako kama nini? Nafsi yako. Maana yake uipende kwanza nafsi yako, halafu ndipo kama ulivyoipenda nafsi yako umpende na jirani yako. Kwa hiyo ushibe kwanza wewe, alafu ukishashiba ndipo useme sio vema uwashibishe na wengine. Wale ambao hawajachukia waseme amina. Wakasema lakini sio nzuri. Huku jamaa anachokonoa tu nyama kwenye meno. Lakini jamani, mnajua hii hapa na gesi sio nzuri sana. Jamaa kule wanakufa njaa mjini. Wakarudi. Sasa walienda kwa miguu, wanarudi sasa na magari ya kijeshi. Maana jamaa wamekimbia. Wakoma juu ya farasi. Kiti, kiti, kiti. Wanafika kwenye lango la Samaria, wale watu wa usalama wanashangaa, magari manne ya Kishami ya kivita yanaendeshwa na wakoma. Mungu anaenda kukuinua na anaenda kushangaza watu, ninakwambia. Hebu sema amina moja iliyoshiba. Unakumbuka yule Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Unaifahamu hiyo eh? Yeah. Wakashangaa wakoma wanashuka kwenye gari kali. Alafu jamaa anatembea vibaya vibaya, lakini gari aliyopaki mzee. Alafu mkwala wao sasa, tuna shida ya kuonana na Mheshimiwa Rais. Wakoma ambaye hata mtendaji wa kijiji hawakuruhusiwa kumuona. Sasa wanashuka kwanza wameshiba na stiki mdomoni. Tuna shida ya kuonana na Mheshimiwa Rais. Ndiye. Ambia akamwambia fulani waonyeshe kidogo sample ya mzigo kwenye gari. Gari kageuzwa namna hii. Hiyo haijaandikwa kwenye Biblia, nakupa tu kwa matumizi yako. Maana wengine mmeanza imeandikwa wapi? Wapi? Nakupa tu ofa. Hebu sema amina iliyoshiba. Ameonyesha sample ya mzigo tuliobeba, kuonyeshwa na mmetolea wapi? Ambia ni shughuli, story ni ndefu, lakini tunahitaji tuonane kwanza na mkuu wa nchi. Kwa sababu vijamaa vina njaa. Ukasema hapa hamna shida. Halo? Afande. Kuna wakoma wanne hapa lakini wamefanya mambo ya ajabu. Wanahitaji kuonana na Mheshimiwa Rais. Kikao kikaandaliwa kati ya wakoma na Mheshimiwa Rais. Mungu muinua mnyonge mavumbini na kumketisha na wakuu. Wanafika kwa Mheshimiwa Rais, naye mwenyewe kapigwa njaa sio polepole, amekula vichwa vya punda na mavi ya njiwa. Wakoma amepiga msosi wa nguvu kwenye kambi ya Washami. Rais mwenyewe kala kichwa cha punda na mavi ya njiwa. Ambia Mheshimiwa Rais, tuna habari njema. Kusimuliwa, Mheshimiwa Rais akasema hiyo ni mbinu ya Washami kutumaliza. Wakasema hapana, tumefanya upelelezi wetu. Jeshi limeshindwa kupeleleza, wakoma wamepeleleza. Ndipo mfalme anapeleka vikosi vya majeshi, wanakuta Washami wameacha nguo, wameacha vyakula. Chakula ambacho kilikusanywa kikasombwa kuletwa mjini kilitosha kulisha nchi nzima. Maduka yote yalijaa, magodauni yote yalijaa, michele, sukari, kila kitu kilijaa. Bei ikashuka. Mfalme mkuu wa nchi akamwambia yule mkuu wa polisi, utasimamia zoezi la uuzaji maana vurugu ni nyingi. Yule jamaa alipoenda kusimamia, Elisha alimwambia utaona hautakula. Watu waligombania chakula mpaka wakampandilia juu, yeye ndo akawa ngazi. Bwana nipe kilo 2 huku, wamemkanyaga yeye chini mpaka alikufa. Aliona kwa macho lakini hakula. Usidharau matamko ya watumishi wa Bwana. Hiyo ina amina chache kweli. Usidharau matamko ya watumishi wa Mungu. Haleluya. Uchumi wa nchi ulibadilishwa ndani ya masaa 24 na watu waliodharauliwa sana. Kwa nini? Kuna ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. Unatenda kazi ndani yetu pasipo kujalisha hali yako. Nasema kama Mungu alitumia wakoma, anaweza kukutumia wewe pia. Nasema kama Mungu alitikisa jeshi la Washami kwa wakoma, anaweza kuangusha falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho kupitia wewe. Haijalishi elimu yako, haijalishi hali yako, haijalishi umri wako, Mungu anakuhitaji. Nimesema Mungu anakuhitaji.